إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu na akamleta katika huu ulimwengu kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Akatumiliza mitume wengi na akateremsha vitabu vyake. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wakawaeleza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala malengo ya wao kuletwa katika huu ulimwengu, na wakawaelekeza namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wanadamu wakati ambao ndani yake watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amejalia usiku na mchana viwili hivi vikawa ni vyenye kupishana, ili kumfanyia wepesi mwanadamu anayetaka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaafikisha katika kuja katika huu ulimwengu wakatekeleza majukumu yao, wakautumia wakati wao wote katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa kusema: alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Watu hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wameutumia wakati wao wote katika kumtaja na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wao humtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wamesimama wima na wakiwa wamekaa, bali wakiwa wamejilaza. Ni wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali maisha yao yote yako katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakautumia wakati wao kwa njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له.
Qul inna salati wa nusuki, waambie hakika sala zangu na vichinjo vyangu, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivyo lillahi rabbil alamin la sharika lah, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, hana mshirika na yeye katika hivyo. Kwa waja hawa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yao yote yakawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mubah wanaoifanya nia zao ni kupata nguvu kwa ajili ya kutekeleza ibada. Ukamuona Muislamu aenda kulala, lakini nia yake ni kupata nguvu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa kwa usingizi wake anaolala. Ibadallah, wakati ni kitu muhimu sana ambacho wengi katika watu wakipoteza bure, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha umuhimu wa zama, ukitizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utakuta sehemu mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala akiapa na nyakati mbalimbali. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wal-fajri wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa wakati wa usiku na mchana, na Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa alfajiri, bali akaapa kwa zama kwa ujumla na kusema wal asr innal insana lafi khusr, na apa kwa zama. Na Allah subhanahu wa ta'ala haapi isipokuwa kwa jambo ambalo lina umuhimu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wengi katika watu watakumbuka umuhimu wa wakati wakati wanapokuwa waondoka katika huu ulimwengu. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka yanapomjia mmoja wao mauti, qala rabbi irji'un, kwa taksir aliyokuwa nayo atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atampa muda na wakati arudi katika huu ulimwengu, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kile anachokitaka ni fursa ya kufanya amali njema alizoziwacha katika huu ulimwengu. Ametambua umuhimu wa wakati. Na ukitaka kujua kuwa watu wengi hupoteza umri wao na kuenda wakati wao bure bure bila ya wao kuona kuwa wakati wao waondoka na wamekaribia mauti, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. رواه البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbusha neema mbili ambazo wengi katika watu hula hasara katika neema kama hizi zikapita bure bure. Neema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa siha na afya, kisha akakupa faragha, huna shughuli yoyote inayokushughulisha mwanadamu. Wengi katika watu huenda wakapata faragha, lakini ikawa wakati wa faragha yake hana siha na afya, ameshughulishwa na maradhi. Na wako walio na siha zao lakini hawana faragha, wameshughulishwa na mashughuli mengi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku wewe siha na akakupa faragha, basi tumia wakati wako na siha yako katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibadallah, nimeyataja haya ili niwakumbushe. Sasa hivi watoto wamefunga mashule yao. Wazazi, tuutumieni wakati katika kuwafundisha watoto wetu dini yao, kwa sababu mashule yakiwa wazi hatupati muda wa kutosha wa kuwafundisha watoto wetu dini yao. Yasikitisha leo mashule yanapofungwa, madrasa, waalimu wakawa na bidii na wana shauki ya kuwapata wale watoto kwa muda mrefu ili waweze kuwasomesha sana. Ndiyo baadhi ya wazazi wakati huu utawaona wawachukua watoto wao na kupanga safari. Safari zimekuwa nyingi, wazazi, walimu walalamika sana katika madaris. Wallahi lau kama mashule yangelikuwa wazi, huwezi kuthubutu wewe kusafiri na mtoto wako kwenda kupumzika wakati huo. Usifanye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu cha kudharauliwa, ukapoteza umri wa mtoto wako. Utakuja kujuta mzazi wakati mtoto wako atakapokuwa hamfahamu na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, haijui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hajui haki zako wewe kama mzazi. Fa Allah Allah, tutumie huu wakati katika kuwatafutia watoto wetu sehemu angalau wafahamu kusoma kitabu cha Allah, wafahamu kuitekeleza ibada ya wudhu, wafahamu kuitekeleza ibada ya sala. Lakini tukienda itakuja wakati utakuja kujuta ewe mzazi, na majuto yatakuwa makubwa zaidi utakapokumbuka kesho akhira ule wakati uliopoteza, ukasema ya laitani qaddamtu li hayati, ukatamani na kama ungetanguliza kwa ajili ya maisha yako ya akhira. Sasa hivi huyu ametambua kuwa maisha ya akhira ndiyo maisha ya kisawasawa. Mzazi, mtoto wako ni umri wako wa ziada. Utakapoondoka hapa duniani, kila anavyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe una ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtoto aweza kuwa katika wale wa kheri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu na kusema au waladun salihun yad'u lahu, akawa ni mtoto mwema amuombea mzazi wake wakati mzazi wake yuko katika kaburi lake, atamani lau kama kuna atakayemkumbuka kwa dua, pengine ikawa ni sababu ya kumuondolea adhabu ya kaburini, waliyadhu billah. Fallah Allah ibadallah, tusichezee wakati wa watoto wetu, tuutumie katika faida yao hapa duniani na kesho akhira. Na haifai kwa Muislamu amekaa hana jambo la kufanya, la faida ya kidunia wala faida ya akhira. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد.